Mimi kwa majina naitwa Penson Lamson Nkoswe, ni Mtanzania ambaye naishi mkoa wa Songwe, wilaya Mbozi, kata hii ya Mlowo. Ni mwana CCM na nimehudumu nafasi ya ukatibu itikadi na uenezi wa kata ya Mlowo miaka 15 hadi nilipostaafu 2020. Hii Mlowo ni shwari ukilinganisha na Mlowo ya wakati huo. Kuna maneno ambayo yamefumuka kuelekea uchaguzi wa 29, tarehe 29 mwezi Oktoba. Na umetokana na mihemko ya watu baada ya kusikia mitandao ya kijamii, mara eleze hiki na eleze hiki. Kikubwa ni kwamba kinachogusa sekta inayoguswa haijibii kwenye mitandao hiyo hiyo. Kwa hiyo inawapa hofu sana. Lakini nimekuwa nikilisema hili na nitaendelea kulisema hili, wasiwe na habari za mihemko ambazo hazijulikani zimetoka wapi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni imara, na nilikuwa nikiwasisitiza kwamba tarehe 29 uchaguzi utakuwa ni bora kuliko hata chaguzi zingine, kutakuwa na amani. Na nilikuwa nikisema mchawi hawezi kuambia anakuja kuchauka siku fulani. Vivyo hivyo watu hawezi kusema tarehe 29 watafanya hivi. Kwa hii ni kutishia ili watu wasiende kupiga kura. Naomba watu wote jitokeze kwa wingi. Serikali na jeshi lake liko imara sana sana sana. Kwa hiyo ondoa mtafaruku ni kwamba wao walifikiri hawatafaulu. Ili kuonyesha kwamba sisi hatukusikia maneno yao, naomba sasa tujitokeze kwa wingi sana. Ulinzi utakuwa ni mkubwa ambao wala hakutakuwa na wasiwasi ya aina yoyote ile. Serikali yake wamejipanga vizuri. Na hata hivyo jana nilikuwa nawaeleza watu kuwatoa hofu, nikuta kuna vikundi na vikundi wanajadili juu ya swala hili. Kwa kupitia maongezi haya ninayosema sasa, naomba kusema kwamba naomba wanakata ya Mlowo na Watanzania wote tuondoe hofu hii. Hawa wachache hawawezi kuwashinda tulio wengi. Na hii imewapa kiburi kwa sababu hii mihemko ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi cha Demokrasia na Maendeleo Bwana Antipas Lissu anapozuiwa pale wanampa kiburi kwamba analindwa na maskari wengi. Kwa hiyo unaona kwamba vile ana haki. Sasa kuonyesha hata kama nilikuwa nafikiri hivi, kwanza kwa tumemwachia Tundu Lissu ana watu wangapi na atafanya nini? Tungemwachia bado tu. Na hata wangesema kwamba mabadiliko ya katiba hamna uchaguzi kwa sababu wanataka mabadiliko ya katiba. Katiba inatungwa na Bunge la Jamhuri ya Tanzania. CCM ina wabunge wangapi? 300 na kitu. Zidi ya wao wangapi? Wako 9. Kwa hiyo bado dhahiri kubwa tu kwamba katiba hiyo ingeweza kupitishwa yale ambayo yana maslahi ya sehemu zote. Haya wanayosema wao ni wanufaika wa kwanza kupitia serikali iliyopo madarakani. Barabara zilizojengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi wanapita momo. Usafiri wa anga wanapita momo. Wa majini wanapita momo. Mbolea za ruzuku wanapita momo. Mashule umomo. Kwa hiyo mkiwa na hoja za msingi za namna wengi wanufaika hawezi kuwapigia kura, kiasi cha kuacha tu hao. Kwa mimi na rai yangu kwangu hii, watu wachache wanataka kudhoofisha makusudio na manufaa ya walio wengi. Naomba tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura tarehe 29. Sifa za kwenda kupiga kura. Huyu mama ni jasiri. Huyu mama vitu alivyovifanya ni vile ambavyo hakutegemea kwamba atavifanya. Huyu mama miradi yote walipokuwa na mgombea mwenza ambaye ni Rais John Joseph Magufuli aliyoiacha, na hawa walisema kwamba mama hataweza, lakini kaweza, na wenyewe wanufaika wamekuwa ni wenyewe. Kwa hiyo ni jambo la heri kwamba hawezi kuwapuuza hawa, ili tuendelee mbele na mipango ya ilani yetu ya uchaguzi ambayo inavyosema. Ukiangalia upande wa nyuma, waambie sasa kuonyesha ilani ya kwao. Ilani kama wanayo, waulize wametoka wapi, wako wapi na wanataka kwenda wapi. Hii inatakiwa ionekane kwenye ilani. Hawana ilani yao, ni ya kwenye briefcase na mfukoni. Kwa hiyo kuwashawishi watu hawawezi, ila badala yake wanataka kuvuruga uchaguzi wa kwenye chama ambacho kuna ilani yake inayotekelezeka. Rai yangu kwangu, Watanzania wote sehemu zote, kuwaonyesha kwamba hawawezi hawa kitu, tujitokeze kwenda tarehe 29. Na jeshi la Tanzania La serikali ya Chama cha Mapinduzi liko imara, na ulinzi wa nchi ni kila mtu ni mwanajeshi. Hapo napotoka, angalia wewe na wazia nini juu ya hili, ni taarifa zitakuja. Kwa hiyo kuwadhibiti ni kitu rahisi tu. Kwa hiyo hayo machache, naomba sasa nitoe rai tu kwamba tarehe 29 tujitokeze kwa wingi, twende tukafanye nini, tukatie tiki Mama Samia tiki, CCM tiki. Baada ya hapo mimi sitakuwa na mengi zaidi ya kuelezea. Asanteni sana.